Welcome back to KTNprime. Now, Parliament has continued to collect views from Kenyans on the proposed sale of 15% of government stake at Safaricom. The Joint Finance and Privatization Committee today held a sitting in Rongai, Nakuru County, where residents backed the government's divestiture from the company, but emphasized on accountability and proceeds being spent only on projects that have direct benefits to Kenyans. Ken Gashuhi with the details.
The Joint Committee on Finance and Privatization resumed its sittings today, collecting views on proposed partial sale of government shares in Safaricom aimed at raising over 200 billion shillings that will seed the proposed National Infrastructure Fund, avoiding external borrowing.
Tumejaribu kuongeza kodi ili ya kwamba tutengeneze hizi infrastructure projects. Na Wakenya wamesema hapana, ile kodi ambayo tunalipa imetufika kwa koo, hatutaki kuongezewa, labda tufanye nini? Tupunguze. Ndio rais na serikali wakasema kama hivyo basi hakuna kukopa zaidi na hakuna kuongezea kodi zaidi, tutatoa wapi pesa ya kufanya maendeleo?
Speaking during a session in Rongai, Nakuru County, the residents supported the sale to finance stalled government projects.
Tuna support serikali iweze kuuza share zake at 15%, na sababu hii ni ya kwamba tunataka maendeleo. Katika Nakuru County kuna project ambazo serikali ilianza na zikakwama. Kama bahati tuko na airport pale mpaka saa hii imekwama.
Na unaona hii sales ya hizi 15% shares zita raise almost 240 ikiongezeka na hizo dividends. So hatuta have kuchukua loan ndio tufanye maendeleo kama hayo.
However, a section of the residents expressed their reservations, demanding accountability if the shares have to be sold, while others insisted Kenyans should get first priority.
Unaweza potea kama hii, wengine wabunge wanachukua kila wakati, amefanya kotini kama kwao. Kila siku anaambiwa umechukua 400,000 na 40 something.
We should sell these shares to the local Kenyans, because the moment we give these shares to foreigners, if Vodafone will have 55% of the shares, they will just be making decisions.
On his part, Molo MP Kuria Kimani, who chairs the Finance Committee, assured Kenyans that the proceeds will be ring-fenced for infrastructural development only and with accountability.
Hiyo pesa ikitoka kwa Vodacom inaingia kwa fund ambayo ni infrastructure fund, ili hiyo pesa isiende kulipa mshahara, isiende kufanya vitu vingine, iende kufanya hiyo miradi ambayo tunaongea kuhusu.
The sale will leave the government in control of 20% shares, down from the current 35%. Ken Gashuhi, KTN.
Now, pupils